Jambo na karibu katika kipindi cha Nguvu ya Mwanamke. Nguvu ya Mwanamke inakujia kila siku ya Alhamisi saa 11 mpaka 12 za jioni kupitia Kings FM Radio 89.5. Lakini kipindi hiki unaweza kukipata kupitia channel yetu ya YouTube kwa kutafuta Kings FM Online. Kama ilivyo ada, hapa tunakita kambi kujadili mambo mbalimbali yanayohusu wanawake ikiwemo fursa, changamoto na mambo mengi yanayowasibu katika shughuli zao za kila siku. Wiki hii nimekita kambi katika ofisi za CCM ama UWT wilaya ya Njombe. Nitazungumza na Beatrice Malekela, yeye ni mwenyekiti wa Umoja wa Jumuiya ya Wanawake wilaya ya Njombe. Atatueleza mengi, safari yake katika siasa, changamoto, fursa na wito wake kwa wanawake kama wewe ambaye ungetamani siku moja uweze kuwa mwanasiasa ama kugombea nafasi yoyote ya siasa. Kama tunavyojua dunia na hata Tanzania sasa tunasukuma ajenda ya kufikia asilimia 50 kwa 50 katika ngazi mbalimbali ikiwemo siasa na uongozi. Ikiwa ndoto yako ni hiyo, karibu kite kambi nami upate kumsikiliza Beatrice Malekela. Karibu sana kwenye kipindi cha Nguvu ya Mwanamke na hongera sana kwa kazi.
Asante sana.
Mimi natamani kabla ya yote utuelezee ni kitu gani kilikushawishi ama kukuvuta wewe kujiingiza katika siasa?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kilichonifanya nishawishike zaidi kuingia kwenye siasa, kwanza kabisa nilianza kuwa mwanasiasa tangu mwaka 2010. Nilijiingiza kwenye siasa, lakini bado nilikuwa sijaingia kwenye nafasi ya uongozi. Nilikuwa najaribu kuwaona wanawake wengine jinsi wanavyopambana, jinsi wanavyosimama, wanajenga hoja. Kwa hiyo nikafurahishwa sana kama mwanamke kwamba siku moja na mimi nitakuwa kiongozi. Nilifurahishwa sana zaidi kipindi cha mwaka 2015, kipindi cha uchaguzi. Yaani niliona wanawake sasa wanasimama kugombea nafasi za uongozi. Niliangalia kugombea nafasi za uongozi katika nafasi ya juu kabisa ile ya taifa. Unakuta kabisa, nilikuja nikaangalia nikakuta Mheshimiwa Rose Migiro anachukua na yeye form sasa kupambana kwenye ile nafasi ya uongozi. Yaani kwa hiyo na yeye yani anachukua fomu kwamba mimi naweza nikasimama kama rais. Kwa hiyo yani kile kilinifanya kwamba nione kumbe wanawake wanaweza. Lakini nilikuwa naangalia pia nakuta kuna wakuu wa mikoa wanasimama katika nafasi za uongozi. Lakini zaidi sana aliyenivutia mpaka nikapenda siasa na kuingia kwenye siasa ni Mheshimiwa Spika wa Bunge mstaafu Anne Makinda. Kwa hiyo nilifurahishwa sana. Niliona katika kipindi kile cha mwaka 2015 kusimama kuliongoza bunge ilikuwa ni mkiki mkiki. Lakini mama alisimama na alisimama akakemea. Na kilichonifurahisha zaidi ni mwanamke aliyekuwa anatoka Njombe.
Umesema umeingia katika siasa, umeanza kuvutiwa 2010.
Na 10.
Kabla 2010, mtazamo wako kwenye mambo ya siasa ulikuwaje?
Mtazamo wangu kwenye mambo ya siasa kabla ya mwaka 2010, nilikuwa naipenda siasa, lakini bado nilikuwa ile yani kama nakuja afu nakataa.
Kama unakuja kama unakataa.
Lakini kwa mwaka 2010 nikaelewa zaidi baada ya kuona wanawake kumbe wanapambana. Lakini bado nilikuwa mwanachama ninayekipenda Chama cha Mapinduzi. Sijawahi badilika.
Turudi sasa katika UWT. Tueleze, sio watu wote wanafahamu UWT ni nini, vigezo labda mpaka mtu akajiunga huko UWT inakuwaje kuwaje?
Ili ujiunge kuwa mwanachama, hatuzungumzii kwamba inatakiwa uanze kama UWT. Ili ujiunge kwenye jumuiya ya Umoja wa Wanawake ni lazima uwe mwanachama hai wa Chama cha Mapinduzi. Kwamba unakuwa na kadi ya Chama cha Mapinduzi, na Chama cha Mapinduzi ni baba ambaye sasa ana jumuiya zake hizi tatu. Kuna jumuiya ya Umoja wa Wanawake, kuna jumuiya ya vijana na jumuiya ya wazazi. Kwa hiyo ili ujiunge na jumuiya ya Umoja wa Wanawake ni lazima pia uwe mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa maana ya kwamba lazima unaposajiliwa kuwa mwanachama Chama cha Mapinduzi, lazima sasa kutakuwa na kadi zile mbili kwa jumuiya ya umoja wa wanawake, kwamba jumuiya ya umoja wa wanawake lazima uwe na kadi ya Chama cha Mapinduzi, uwe na kadi ya jumuiya ya wanawake, lakini pia uwe na kadi ya jumuiya ya wazazi. Kwa maana ya kwamba kwa jumuiya ya wanawake kwenye umoja wa vijana unakuwa tayari umepita.
Kwa hiyo ni level gani sasa ambazo zinafanya utoke hatua moja kwenda hatua nyingine? Kwa mfano mimi saa hizi ni kijana, lakini pia ni mwanamke. Kwa mfano nina kadi yangu tayari ya CCM, halafu napata vipi sasa nafasi ya kuingia kwenye umoja wa wanawake? Ama kuna umri ama ni kigezo gani hasa kinachozingatiwa?
Ya, kigezo kinachozingatiwa ni ule umri ambao umewekwa sasa. Kwa mfano kwa vijana ili uweze kuwa jumuiya ya vijana, na maana tunaangalia umri wako sasa. Pale kuna miaka ni zaidi ya miaka 18. Kwa sababu hapo ukishuka chini tayari ni mtoto yeye.
Ni mtoto.
Kwa hiyo ukiwa na miaka 18 unaenda mpaka ile miaka 35. Kwa hiyo ina maana kigezo cha wewe, kwa mfano kama unataka kugombea nafasi ya uongozi, kwa wewe sasa, ina maana ni lazima usiwe zaidi ya umri wa miaka 30. Ukiwa zaidi, ina maana kama inagota miaka 35 kwa kijana, ina maana tayari unakuwa hujakidhi vigezo. Kwa hiyo ukianza katika nafasi yako ya ujana, ni lazima ucheze kwenye umri huu kwamba uanze na miaka 18 uende mpaka miaka 35. Na unapotaka kugombea nafasi ya uongozi usi umechelewa sasa. Uanze pale kwenye ukishafika 30 ina maana tayari umeshapita. Anapotaka kugombea nafasi ya uongozi awe na miaka chini ya miaka 30. Ina maana akipanda pale kama ameanza 31 mpaka 35, so miaka 36 tena, ina maana tutakuwa tayari uko nje ya ujana. Kwa hiyo kwa Chama cha Mapinduzi huo ndio umri wenyewe.
Sasa tufahamu hapo kwenye UWT kuna nini hasa huku ambacho kinafanyika umoja wa wanawake?
Ndiyo.
Nini, yani kuna kitu gani huku, vitu gani, shughuli gani ambazo hasa zinafanyika?
Asante sana. Kwenye umoja wa wanawake shughuli zinazofanyika kwa umoja wa wanawake, kwanza kwa wilaya, kuna ngazi ya wilaya, kuna ngazi ya kata na kuna ngazi ya tawi. Kwa hiyo ina maana kwamba kwenye ngazi ya wilaya sasa, ngazi ya wilaya ni kuhakikisha kwamba hizi jumuiya hizi zilizoko chini hapa kwenye ngazi ya tawi kunakuwa na miradi, wanakaa vikao kwa mujibu wa katiba kwamba kila baada ya miezi hiyo mingapi? Mitatu wanakaa vikao.
Mitatu.
Kwa hiyo kuhakikisha wanakaa vikao na wanajadili masuala ya umoja, lakini wanajadili kuhusiana na masuala ya miradi kwamba wameanzisha miradi, lakini wanajadili masuala mbalimbali ya kuhusiana na chama. Kwa hiyo majukumu yao sasa kwenye ngazi ya wilaya na kwenye ngazi ya kata pamoja na kwenye ngazi ya tawi ya mwenyekiti yanafanana, isipokuwa sasa yule mwenyekiti wa ngazi ya wilaya anashusha maagizo ngazi ya kata, na ngazi ya kata anashusha maagizo ngazi ya tawi. Kwa hiyo kama ngazi ya wilaya tunatakiwa tuanzishe miradi ya kiuchumi, lazima na huyu wa ngazi ya kata naye ahakikishe kwamba ameanzisha miradi ya kiuchumi, lakini pia inabidi amhamasishe tena yule wa ngazi ya tawi naye aanzishe miradi ya kiuchumi.
Sawa.
Kwa hiyo majukumu yetu yanafanana, ili mradi tu sasa yule wa juu lazima ashushe chini, na ile miradi ile sasa iwe endelevu na iwe hai, sio kuanzisha tu, iwe hai. Lakini unakuta mara nyingine unakuta kwamba licha ya hivyo ni kuhakikisha kwamba wanatembelea sasa sisi kwenye jumuiya ya umoja wa wanawake kuhakikisha kwamba tunafanya pia matendo ya huruma, kuhakikisha kwamba tunakwenda magereza. Kule magereza unakuta kwamba kuna watu ambao wapo kule unaona wahitaji.
Wahitaji.
Kwa hiyo twende magereza tuangalie wale wahitaji na kuwatia moyo pia. Lakini unakuta kwamba tunaweza tukafika kwenye vituo vya kutolea huduma za afya pia tukawaangalia wanawake wenzetu wapo kule kwenye mawodi, unakuta kwamba kuna watoto labda tayari wana utapiamlo mkali, tujue kwa nini. Lakini pia twende kwenye ile familia tuitembelee, ni kwa nini labda imekutwa na kitu kama kile. Kwa hiyo kuna wanawake unakuta labda amezaa mtoto njiti, tuwatembelee kwenye mawodi. Lakini unakuta kwamba siku nyingine tufanye hata usafi, tunaweza tukaenda kwenye labda kituo cha kutolea huduma ya afya tuone, tufanye usafi vizuri kabisa. Kwa hiyo ile pale ina maana kwamba moja kwa moja shughuli zile tunazozifanya tunakuwa pia tuna support ile ngazi ya taifa. Yeah.
Na kwa mwanamke kwa mfano kama mimi, japo nafikiri umri wangu bado sijafika kujiunga na umoja wa wanawake. Kwa mwanamke ambaye anatamani labda na yeye angekuwepo, faida gani hasa hata hawa ambao wapo anaipata?
Ya, kwenye jumuiya ya Umoja wa Wanawake, cha kwanza, faida ya kwanza niseme tu kwamba mwanamke lazima ujenge ile ari ya kujiamini.
Mhm.
Kwamba mwanamke anapoingia kwenye jumuiya ya Umoja wa Wanawake lazima atakutana na wanawake wengine wenye mahitaji tofauti, wenye changamoto tofauti.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akikutana na wale wanawake, tayari wanawake wale kwenye jumuiya ni rahisi kufikiwa. Kwa maana ya kwamba unaweza kukusanya wale wanawake tayari ukawapa elimu kwa pamoja.
Mhm. Mhm.
Elimu ya kujenga kujiamini, elimu ya kusimama kama kiongozi, elimu ya kutetea sasa jamii, wale wanawake wengine.
Mm.
Kwa hiyo mwanamke akiingia kwenye jumuiya ya Umoja wa Wanawake kama kiongozi, na akiingia pia kama hata kama sio kiongozi, ni lazima atajenga ile hali ya kujiamini na kutambua zile haki zake za msingi, lakini vile vile na kuweza sasa kuwasimamia wale wanawake wengine.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini pia ataaminiwa. Umeona kabisa wanawake wakiingia, mwanamke anaaminiwa kuliko mwanamume. Yaani mwanamke akiingia, wapo wanaume watano, yuko na mwanamke wanatafuta mhasibu, lazima watamchukua mwanamke kwa sababu ya uaminifu.
Mhm. Mm. Watampa kipaumbele mwanamke. Kwa sababu tukisalia hapo katika shughuli zenu, Njombe ni moja ya mikoa ambayo inaongoza kwa matatizo makubwa mawili: ukatili wa kijinsia, lakini pia utapiamlo na udumavu. Ni matatizo ambayo hapa Njombe yanalida. Kama jumuiya ya wanawake, mnafanya nini kuhakikisha jamii inaondokana na haya matatizo mawili? Kama si kumaliza basi hata kupunguza, tusiwe kule kwenye kileleni kule, walau tushuke shuke hapa chini.
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli kwa wilaya ya Njombe tunaona kabisa kwanza mkoa wa Njombe kwa ujumla kwamba mkoa wa Njombe ni mkoa ambao unaongoza kwa udumavu kwa asilimia, nadhani sasa hivi tunaenda asilimia almost 53, asilimia 53 point kutoka asilimia 49 kama miaka mitano ya nyuma.
Mhm. Mhm. Yeah, tuko 53.8. Mm. Mhm.
Kwa hiyo ina maana tumepanda.
Iliyopita ya. Mm.
Kwa hiyo kwa nini sasa kisababishi? Nianze kwanza na kisababishi alafu tuone namna gani sasa ambavyo tumejikita namna ya kuwafikia wanawake.
Mhm. Mm.
Sababu kubwa, wanawake wa Njombe wako bize.
Mm.
Tunapozungumzia uzalishaji wa chakula kwa Njombe inaongoza katika mikoa ile mingapi?
Inaongoza. Mm.
10, na Njombe imo.
10.
Hata tukizungumzia mikoa mitano bado Njombe itakuwemo.
Mm. Itakuwemo. Nafikiri hata tukizungumzia mitatu tutakuwemo.
Hata tukizungumzia mitatu bado Njombe itakuwepo kwenye uzalishaji wa mazao ya chakula.
Mm. Mm.
Lakini kwa nini sasa unakuta kwamba bado tunazungumzia swala la udumavu, kwamba wanawake wa mkoa wa Njombe hususan wilaya yangu sasa ya Njombe wengi wako bize katika kutafuta.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa sababu unapozungumzia utafutaji, na maana mwanamke yuko ndani katika kuchangia lile pato.
Mhm.
Wanawake wengi unakuta wako bize maeneo mengi, unakuta kwamba kwa sababu na mimi ni mkazi wa Njombe, nimekulia Njombe, unaona.
Mm. Mhm.
Yaani kama ninazungumzia kwamba tumekula labda viazi, ina maana kwamba na mimi nimekula. Kwa hiyo ninazungumzia kile kitu ambacho ni cha uhalisia.
Mm.
Wanawake wanaandaa chakula asubuhi, unaweza kukuta kwamba labda zimeandaliwa kande, unaona, zimeandaliwa kande au vimeandaliwa viazi mviringo.
Mhm. Mm.
Sio kwamba hawajaviandaa kwa ubora, wameviandaa kwa ubora, lakini kile chakula kiandaliwa kande, kwa sababu tunazungumzia makundi matano ya chakula.
Mm.
Kwenye makundi matano ya chakula ni lazima yawe na virutubishi.
Mhm.
Kundi la kwanza tunaona kwamba ni kundi la nini? Mizizi, nafaka, sijui na mizizi.
Mm. Mm.
Kundi la pili ile ni maharage, kunde na mboga mboga, kuna matunda, kuna mafuta.
Mhm.
Unaona, tunaenda kwenye makundi yale matano, lakini yote yale yanapatikana, lakini kinachoandaliwa ni cha aina hii moja.
Ya aina moja.
Lakini kingine ni kwamba ni kama amefuga kuku, yale mayai anauza.
Mm.
Yale mayai anauza, kwa sababu tunaona kabisa kwamba kama ukiwa hauna uwezo wa kununua nyama, ukiwa na yai ni sawa na ukiwa na nyama.
Mm. Mhm. Mm.
Unaona. Kwa hiyo unakuta kabisa kabisa kwamba wanawake unakuta ukienda huko kuna watu wamechukua masinia yale wanauza kumbi kumbi. Unaona.
Mm.
Kumbe ukikosa nyama ukitumia kumbi kumbi ni sawa Umetumia nyama.
Mhm.
Unakuta wanauza kumbikumbi, wanauza uyoga. Ukikosa nyama ukala uyoga ni sawasawa umekula nyama.
Mm.
Lakini wanawake wale wanaona bora nipeleke kwenye biashara ili niingize kipato.
Mm.
Kwa hiyo ina maana
Mhm. Mnafanyaje sasa kuhakikisha hili tatizo lina Mm.
ili kuhakikisha kwamba tatizo lile linaondoka, nakumbuka wakati tumepita na timu yangu ya kamati ya utekelezaji kwenye ziara, kipengele kimojawapo tulichokiweka pia ilikuwa ni kipengele cha malezi.
Mm. Mm.
Malezi kwa wazazi, kwa watoto wao, kwamba namna gani mama amlee mtoto pamoja na baba.
Mm.
Kwa hiyo tulijikita mpaka kwenye chakula.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo tulipita kwenye kata zote tukawa tumeongea na wanawake wale viongozi.
Mm.
Hasa ni viongozi. Tunajua tena mnapokutana na jumuiya kwamba mwingine anaweza akapokea lakini ikabaki kwa manufaa yake, hashushi tena upande wa chini.
Mm. Mhm.
Lakini tulijaribu kuwapa elimu wale akina mama. Sasa na wasii kwenye zile jumuiya nyingine zote pamoja na wenzetu wa serikali, kwa sababu wao pia wanalo jukumu pia la kuhakikisha wanafika.
Mm.
Tuna watendaji wa kata wanapokuwa kwenye mikutano yao, unajua mtendaji wa kata na mtendaji wa kijiji akizungumza ni sauti inayosikika kwa sababu ni wa pale pale.
Mm. Mhm. Mm.
Awaambie, anakuwa anawafahamu, awaambie akina mama wasiwe bize kwenye majukumu yao, kwamba hata kile wanachokipata, amepata mayai 10, basi 5 auze, lakini 5 yale yanayobaki iwe ni kwa ajili ya familia.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Swali la mwisho hapo kwenye udumavu.
Yeah. Yeah.
Wiki hii ilikuwa ni wiki ya ubunifu na hapa Njombe imefanyika kama siku tatu.
Ndio. Ndio.
Nilibahatika kuhudhuria siku zote tatu.
Ndio.
Wakati nasikiliza changamoto, moja ya mada kubwa ilikuwa ni hii kuhusu mambo ya udumavu na utapiamlo. Wakati nasikiliza changamoto, kuna hoja moja na niliona kama ni hoja ambayo inaleta maana kwamba kuna shida katika wanawake kunyonyesha. Bahati mbaya tena Njombe ni moja kati ya mikoa inayoongoza kwa asilimia nyingi za maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo kuna hoja ilikuja kwamba sio kwamba kina mama hawapendi kunyonyesha watoto, wanapenda kunyonyesha watoto, lakini sababu inayofanya wasinyonyeshe ni kwamba wapo asilimia kubwa pia ambao wana maambukizi ya VVU. Kwa upande wako umeshakutana na scenario kama hiyo wakati mkitoa elimu huko vijijini na maeneo mengine?
Ya, wakati tukitoa elimu tumekutana na hilo, ingawa sio kwa kiasi kikubwa sana, ingawa sasa yani kwa kina mama kulizungumzia kwamba akina mama wanaogopa kunyonyesha kwa sababu anaweza akamwambukiza mtoto, kwa sababu saa hizi kuna huduma ile ya PMCTC.
Mm. Mhm. Mm.
Unaona kwamba ni huduma ya kuzuia maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto.
Mm.
Kiukweli kwenye vituo vyetu vya afya wanajitahidi sana. Wanajitahidi sana sana sana.
Mm.
Mwanzo ilikuwa ni ngumu, lakini kwa sasa hivi serikali imejitahidi kwa kushirikiana na wadau.
Mm.
Akina mama sasa kinachokuja ni wasiwasi. Unajua mtu mwingine ni kweli hivi hiki nilichoambiwa ni kweli au nimepigwa?
Kwamba ni kweli nilichoambiwa ni kweli au nimepigwa?
Unaona ile wasiwasi sasa ndio inapelekea mama asinyonyeshe, asijue kabisa kwamba anamuumiza mtoto.
Eh. Mm. Mtoto
Lakini labda cha kuhamasisha wanawake, kwa sababu mama sasa asipokula mlo kamili, asipokula chakula cha kutosha, kwa sababu hatuzungumzie tu chakula cha kutosha, lakini tunazungumzia chakula kile chenye virutubishi ambacho pia kitasababisha lile ziwa litoe, yani ili titi, maana hili tunaita titi, litoe maziwa, titi litoe maziwa ya kutosha kwa mtoto.
kamili. Mm. Kinga nazo zimeshuka. Mm. Mhm. Kukazia Mm. Litoe maziwa. Mm. Mm. Mm.
Asipokula halafu titi likatoa maziwa, ina maana mtoto atamng'ata.
Mm.
Akimng'ata ni rahisi mtoto kupata maambukizi.
Maambukizi.
Kwa hiyo mama sasa cha kumwambia sasa, unaweza kukuta anaogopa, anafahamu tabia na tabia haina dawa.
Mhm.
Unaona? Kwa hiyo mama unaweza kukuta kwamba anaifahamu tabia yake na ameshapata elimu.
Mm.
Kumbuka kwamba wale watu wanapokuwa kliniki, unaona, wanapokuwa kliniki wanapata elimu kabisa. Na wanapata elimu kwamba ziwa lisipotoa, unaona, titi lisipotoa maziwa, ina maana kwamba mtoto akimng'ata ni rahisi kuambukizwa.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo yeye anachukua tahadhari.
Mhm.
Kwa hiyo akina mama wengi tulivyojifunza sisi wanachukua tahadhari kwamba ni kweli nimeambiwa, na anaamini kabisa kwamba hakuna maambukizi kati ya mama na mtoto, kwa sababu ndio maana unakuta akina mama wanapoenda kliniki wanapimwa kabisa.
Mhm. Mm. Mm.
Unaona, wanapimwa kwenye ile hudhurio la kwanza.
Mhm.
Unapoenda baba na mama mnapimwa hali halisi ya maambukizi, ya maambukizi kati ya baba na mama.
Mm. Ili kujua. Mhm. Mm.
Ukikutwa na maambukizi, safari ya elimu Ndio inaanzia pale.
Inaanzia hapo.
Na
Rudi sasa kwenye upande wa wanawake na umoja wenu, hii jumuiya yenu.
ndio. Ndio.
Umesema moja ya shughuli kubwa ambayo mnafanya ni kuhakikisha mnawajengea hawa wanawake kujiamini, lakini pia mnawajengea ile dhamira ya uthubutu katika nafasi mbalimbali za uongozi.
Ndio.
Ningependa kufahamu kwa muda gani umekuwa mwenyekiti wa umoja huu kwa hapa Njombe?
Asante sana. Mimi kama mwenyekiti wa UWT nilianza tangu mwaka 2021.
Kwa hiyo huu ni mwaka wako wa kwanza, ndio unafunga mwaka huu.
Ni mwaka wa kwanza. Ya, nafunga mwaka.
Natamani kujua ulivyoingia 2021 mpaka sasa 2022 kuna tofauti gani? Jinsi ambavyo mnatoa elimu, je, wanawake wanaamka, wanathubutu katika nafasi mbalimbali? Sio lazima tu ziwe zile kubwa, hata kuwa tu mjumbe wa kamati ya siasa huko kwenye kata, matawi na nini. Mwamko wao hasa ukoje, hasa katika nafasi za uongozi kwenye kuwania?
Asante sana. Kwanza kabisa nimpongeze mwenyekiti ambaye nilimpokea, nadhani nilimpokea Mheshimiwa Mwangeni ambaye ni Angela Mwangeni ambaye saizi ni mheshimiwa diwani viti maalumu.
Diwani.
Nadhani alipofikia sio pabaya, kwa sababu lazima utambue uwepo wa kiongozi aliyepita ili uone kwamba safari moja huanzisha nyingine.
Safari nyingine ya.
Pale alipoishia ndipo nilipoanza na mimi. Mwamko wa akina mama upo kwa kweli. Upo kwamba tulianza kwenye matawi. Kwenye matawi tulipoanza kwenye kata, ngazi ya kata. Tulipoanza ziara tulipita kwenye matawi. Tulipopita kwenye matawi katika kata zile 37 za wilaya ya Njombe, kata 12 za halmashauri ya mji Njombe, kata 12 za halmashauri ya mji Makambako na kata 12 za halmashauri ya wilaya ya Njombe.
Ya Njombe.
Halmashauri ya mji ni kata 13. Tulipopita, changamoto kubwa ilikuwa ni kwamba walikuwa hawana vitega uchumi kwenye ngazi ya kata. Lakini tulivyoanza pamoja na kamati yangu ya utekelezaji tuliweza kupita kwenye zile kata. Uzuri ni kwamba waheshimiwa wabunge walituunga mkono. Tulianza na mheshimiwa mbunge viti maalum Pindi Chana, aliona kama mwanamke awaunge mkono kwa kutoa shilingi 50,000 kwa kila kata, kwamba mwenyekiti mnapita pamoja na kamati ya utekelezaji na mimi naunga mkono kwa kutoa shilingi 50,000. Kwa hiyo tulipita na kamati ya utekelezaji kila kata. Cha kwanza tulitoa elimu ya ujasiriamali, namna ya kuizalisha ile shilingi 50,000 ili izae zaidi.
50,000.
Na ikizaa zaidi, ili mheshimiwa Pindi Chana aliyetoa siku moja aseme nilitoa 50,000 imekuja kuzaa shilingi milioni 5.
5.
Kwa hiyo tulipita kwenye kata zote tukatoa. Kwa mafanikio tuliyoyaona sasa kwa kata zote kwa kina mama, mpaka sasa kuna kata nyingine mpaka sasa wana zaidi ya milioni 2. Kwa hiyo tunaona 50,000 imezaa, na hayo ni mafanikio. Ni mafanikio makubwa kwamba kama 50,000 inaweza kuzaa, kumbe tunajifunza nini?
Makubwa.
Kwa hiyo tumejifunza kwamba kwa akina mama, jumuiya yoyote, sio akina mama tu, jumuiya zote yani ni vizuri ukalitazama kundi ukatengeneza mradi wa pamoja. Lakini yuko Mheshimiwa Deo Mwanyika ambaye ni mbunge wa jimbo la Njombe mjini, na akaona hapana, kumbe Pindi Chana ameangalia wanawake, ameunga mkono, na mimi Deo Mwanyika kwa sababu hawa kina mama ni mama zangu, ni wananchi wangu, ni mama zangu, ngoja na mimi niunge mkono.
Njombe mjini. Wananchi wangu, mama zangu.
Naye pia akatoa shilingi ngapi? 50,000. Kwa hiyo ina maana kila kata ikawa na 100,000.
50.
Lakini tukaendelea, Mheshimiwa mbunge nani Swale, Enos Swale wa jimbo la Lupembe, naye akaona kumbe Pindi Chana naye anatembea hivi, ngoja twende kwa step pamoja. Naye akaunga mkono akatoa 50,000 kwa baadhi ya kata.
50.
Tuna hivyo tu tuliendelea, maana hapo naelezea mafanikio. Tuliendelea hivyo tu. Mheshimiwa mwenyekiti wa UWT mkoa Mama Scholastica Yono naye akapita kwenye baraza lake, akaona yeye aweke kwa tarafa. Alianzisha mradi wa kuku kwa tarafa. Lakini sisi alipoanzisha kwa tarafa tukasema kama tuanze sana halmashauri ya mji Njombe. Tukaongea na mheshimiwa mbunge Deo Mwanyika kwamba mheshimiwa Kevela, Scholastica Kevela, yeye wanawake amewaanzishia mradi wa kuwagawia kuku watano kwa kila tarafa.
Mradi wa
Sasa tukaona kwa tarafa ni mbalimbali kidogo. Lakini tukaongea na mheshimiwa mbunge kwamba tunaomba kama kuna uwezekano unaweza ukaunga mkono ili wazo ili, akaliona wazo ni zuri. Kwa hiyo akasema kwa halmashauri ya mji Njombe kwa wanawake mimi kila kata Nitaongeza kuku, nitawapa kuku 10 10.
Mm. Mhm.
Akagawa kuku 130, na maana kwa kata ngapi? Kata 13.
13.
Kwa hiyo unaona kabisa, yani viongozi, ukiwa kiongozi kwenye jumuiya ya wanawake na sehemu nyingine yoyote ile, kazi yako ni kuzalisha wazo.
Mm. Mhm.
Ukishazalisha wazo, watatokea na wenzako watasema ngoja tulibebe hili wazo. Kwa hiyo tunashukuru kwamba kwa halmashauri ya mji Njombe, hata kama wana pesa zile ambazo zilichangwa kwa kuanzisha wazo lile la Mheshimiwa Pindi Chana, lakini bado Mheshimiwa Deo Mwanyika mpaka sasa tumepita, tumefanya ufuatiliaji, kuna wengine kuku wanataga.
Beatrice, kama tulivyozungumza hapo awali, mkoa wa Njombe unaongoza katika ile mikoa ambayo inazalisha mazao kwa wingi, lakini kumekuwa na changamoto hizi mbili. Kwanza ni changamoto ya mbolea ambayo tangu mwaka jana wakulima wamekuwa wakilalamika sana sana, lakini hivi sasa tena kuna hili swala la mafuta, ina maana wanashindwa. Huu tunaelekea msimu leo wa mavuno na wale wakulima wa viazi tayari wameshaanza kuvuna, lakini bei za mafuta ziko juu sana. Hali ikoje, na kama jumuiya ya wanawake mnasaidia vipi kuhakikisha hizi bei walau zinakuwa na unafuu?
Asante sana ndugu mtangazaji. Nianze na swala la bei ya mbolea.
Mm.
Nadhani viongozi wengi sana wamesimama katika majukwaa kuwaelimisha jamii kuhusiana na sababu kubwa iliyojitokeza, lakini na mimi nitakuwa narudia kwamba sababu kubwa iliyojitokeza kwa mfano kwenye mfumuko wa bei ya mbolea kama maeneo yote nadhani ya nchi nzima, kwenye mikoa inayozalisha na ile isiyozalisha, kwa sababu hata ile isiyozalisha nayo inazalisha kidogo.
Mm. Mm.
Ya sababu kubwa nadhani kama unavyojua ndugu mtangazaji, kwa mwaka 2019 ulitokea mlipuko wa COVID.
Mm.
Ya ilikuwa ni COVID-19.
Mm.
Kwa kipindi kile, na maana kwamba kwa mataifa yale kama ulivyoona mataifa yaliyokuwa yanazalisha mbolea kwa kipindi kile, unaona kabisa kwa Tanzania tulikuwa hatuzalishi mbolea zaidi ya ile Minjingu ambayo inazalishwa Arusha, na ambayo sasa unakuta kabisa kwa wakulima hawatumii sana kama ilivyo mbolea nyingine, kwamba mataifa yale mengine ambayo yalikuwa yanazalisha mbolea nao waliwekewa sasa lockdown, kwamba hakuna kuingiza wala kutoa na hakuna kutoka sasa kwenda ofisini.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Wala kutoa. Mm. Mm.
Kwa hiyo ina maana kwamba uzalishaji haukuendelea tena, ya juu, lakini ilipatikana, kwamba hawakuficha, ilipatikana.
Mhm. Mhm. Lakini vipi sasa kwa saa hizi ukiangalia kuna ahueni?
Kwa sasa kiukweli, kwa sasa kwa habari ya mbolea ningekuwa mimi, kwa sababu msimu umepita.
Mm. Mm.
Msimu umepita. Ndio maana unakuta Mheshimiwa Rais juzi, kama ulikuwa unasikiliza, aliamua sasa kusimama kulihutubia taifa ili kuzungumzia kuhusiana na mfumuko.
Mm. Mm.
Lakini kwa sasa Mheshimiwa Rais alijibu kabisa kwamba ataanzisha kiwanda cha mbolea wapi? Dodoma, Tanzania, lakini hususan maeneo ya Dodoma.
Dodoma. Mm.
Kwamba tulizungumzia kwamba ilikuwa Arusha, lakini unamuona ni rais ambaye anajibu kwa haraka, ujue anajibu kwa haraka sana zile changamoto za wananchi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tuwaombe wananchi, maadamu tu msimu wa mazao umepita, hakuna changamoto kwenye familia inayodumu.
Mm.
Hakuna. Hata kwenye taifa lolote hakuna changamoto inayodumu.
Mm.
Kwa hiyo mimi niwaombe wananchi waone kabisa kile alichokisema Mheshimiwa Rais kwamba changamoto hii kwa msimu sasa wa kilimo wa mwaka ujao, tunazungumzia miezi ya ngapi huko, mwezi wa 10, wa 11 na wa 12 na kuendelea, changamoto hii itakwenda kutatuliwa.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Ninaamini kabisa Mheshimiwa Rais atakwenda kuitatua, kwa sababu hakuna kitu ambacho anakizungumza halafu akashindwa kukitatua.
Mm. Na sasa kwa upande wa mafuta hakuna msimu kama mbolea.
Kwa hiyo tuwaombe wananchi. Kwa upande wa mafuta kwa upande wa mafuta sasa, kama tunavyojua ndugu mtangazaji, yani mafuta hatuzungumzii tu Tanzania, tunazungumzia mataifa yote kwamba tumeathiriwa na vita, unaona, ya Ukraine pamoja na Urusi.
Mm. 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 Mm.
Nadhani umeona kabisa kama mnafuatilia habari kwamba kwa Tanzania, mimi nilipokuwa nafuatilia, nasoma sana mtandao, yani kwa Tanzania ndio ilionekana kabisa kama mafuta yako bei chini kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Ukienda Kongo huko 4900, ukienda maeneo mengine, lakini bado niseme tu Mheshimiwa Rais juzi amesimama nadhani, na waziri wa nishati nadhani naye alisimama pia bungeni kwamba kuanzia mwezi Juni tarehe 1, ina maana bei za mafuta zitafanya nini?
Mm. Mm.
Zitabadilika.
Tutazame sasa kwenye upande wa anwani za makazi. Ni zoezi ambalo linafanyika Tanzania nzima. Kwa Njombe hivi sasa unaona mwitiko ukoje, na labda nini wito wako hasa kwa wanawake?
Kwa anwani ya makazi nadhani ni kwanza niipongeze serikali.
Mm.
Serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, wapongeze wakurugenzi na Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Nadhani umeona jinsi alivyochakalika wiki iliyopita kupambana na zoezi la anwani ya makazi.
Mm. Mm.
Zoezi kwa Njombe linaendelea na mwitikio wa wananchi ni mkubwa sana. Kamati ya siasa tumepita, nadhani tuna siku kama 5 tumepita maeneo yote, tuligawana jimbo la Lupembe, halmashauri ya mji Njombe pamoja na jimbo la Makambako. Tumepita, tumekutana na wananchi. Tumeona jinsi mwitikio wao ulivyo, kwamba wananchi wanaelewa. Wanaelewa na wanaelewa kabisa na wanasema kabisa kwamba wanaamini kabisa hili zoezi lilichelewa. Kwa sababu yani kwa mwanzo wanakwambia kabisa ulikuwa unapanda bodaboda unaambia nipeleke eneo fulani, kata kona hapa, nenda kwenye nyumba nyeupe, ingia hivi kwa mzee fulani, mzee Asmani, alikuwaga maarufu sana zamani, lakini tofauti kwamba wanaamini kabisa zoezi la anwani ya makazi linawahusu na litawasaidia sana. Kwa hiyo pia wanatoa salamu nyingi kwa Mheshimiwa Rais kwamba ni zoezi ambalo linafanyika kwa manufaa yao, kwamba yani kwa wimbi hata la vibaka, kwamba zamani kibaka anakuja na kufanyia vibaya unashindwa hata umwelekeze vipi polisi kwamba niko sehemu fulani, lakini kwa sasa hivi inakuwa ni rahisi. Zoezi linaendelea na mwitikio wa wananchi ni mzuri. Yeah.
Tuangalie sasa kwa upande wa chanjo ya polio. Tumeona sisi Tanzania sio kwamba tumepata hiyo changamoto, lakini tumeona majirani zetu Malawi, hata Kenya pia tayari kuna kaunyemelevu ka huu ugonjwa, na sasa tunafanya zoezi la kuwapa watoto ile chanjo ya matone. Mwitikio ukoje? Lakini tusitazame sana kwenye mwitikio, wito wako hasa na ushauri wako kwa kina mama hasa katika kuwapeleka hawa watoto kupata hii chanjo ya polio.
Asante sana. Kama tunavyofahamu kwamba kwa kina mama mtoto anapozaliwa ni lazima apate chanjo ya polio. Akishazaliwa anaenda wiki 6, anaenda wiki 10, anaenda paka wiki 14, ni sawasawa na miezi mingapi hiyo? Inakuwa miezi 3 na nusu. Lakini kwa lengo gani sasa? Kwa lengo la kuimarisha kinga ya mwili ile ya mtoto. Na akina mama wengi labda wanakuta kama wanalazimishwa. Unakuta kwamba katika hizi sasa unakuta katika miezi 6 ameruka, ameenda wiki 10, ameruka zile wiki 6 hajaenda, ameenda wiki 10 hajaenda, ameenda labda wiki ya 14. Lakini sasa unakuta sasa madhara yake sasa mtoto kama huyu sasa anakuwa hana ile kinga thabiti ya mwili.
Ya mwili.
Tumeona kwa majirani zetu kama ulivyosema, majirani zetu Malawi kumekuwa na mlipuko wa ili nani tatizo hili la polio, na asa niwahamasishe yani kwamba chanjo ukishafikia ile miezi 3 na nusu, ukishafikia ile miezi 3 na nusu unakuwa kama ukiangalia ni kwa Njombe, nadhani nyingine chanjo nyingine ilifanyika nadhani mwezi wa ngapi, wa 3.
Polio.
Sasa hizo wako raundi ya pili, lakini wanarudia tena ili kuwafikia kulingana na ule mlipuko.
Ya pili, yeah.
Ukitokea mlipuko inabidi wawarudie tena na wale watoto, ili wanawarudia wote, ili kwamba na wale ambao hawakufikiwa, kwa sababu katika unaweza kukuta kwamba wapo wengine hawakufikiwa, alienda wiki 6 akaruka, ya 10 hakwenda, akaenda ya 14. Kwa hiyo ni lazima wawapitie wote. Kwa hiyo raundi ya pili na ya kwanza inabidi mtoto afikiwe na hii chanjo ya polio. Na wengine wanaogopa, wanafikiri kwamba labda hao watoto wakipelekwa wanachomwa sindano, kumbe ni matone tu, kiasi kwamba hata mtoto anaona kama anakunywa, analamba sukari, anaona kama anakunywa juisi.
Anakunywa juice ama
Kwa hiyo akina mama wengi wanaogopa na haina madhara. Kwa hiyo ni waombe wa akina mama sasa kwamba kila mtoto aliye chini ya miezi 5, wanaona chini ya miezi mingapi hiyo?
Mitano.
5, ajitokeze kwenye kituo cha kutolea huduma za afya ili aweze kupata matone hayo, matone kwa ajili ya chanjo hiyo ya polio. Unaona, chanjo ya polio ili aweze kuondokana na huu mlipuko ambao umewakuta majirani zetu. Ukiona kwa jirani kunaungulia, ujue kwako kunawaka.
Mwenzako akinyolewa za kwako tia maji kuliko tiba.
Na wewe tia maji, na kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo wajitokeze akina mama.
Nikushukuru sana Beatrice.
Asante sana.